Crazy Rocket now available on PMBet.
Naitwa Nuru Awadhi, natokea Movement, ni mkurugenzi Movement of Women with Disabilities in Tanzania. Lakini kwenye uandalizi wa mkutano huu mimi ni kiongozi wa jumuiya wilaya ya Ilala. Kwa hiyo kwanza sisi tunayo furaha kubwa sana leo watu wenye ulemavu wanapatiwa viwezeshi mbalimbali kama wheelchairs na lotions, magongo na vitu vingine ambavyo vitamsaidia mtu mwenye ulemavu kujongea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini nikitaka kuzungumzia kwa upande wa Mama Samia Suluhu Hassan amefanya nini kwa watu wenye ulemavu, kwa kweli nina mengi ya kuzungumzia, ila naweza nikasema nizungumzie vile ambavyo ni interest, ambavyo vinaweza kuwa vinashangaza hata ulimwengu au dunia, kwamba kwenye eneo la watoto au watu wenye ulemavu wenye mahitaji kuanzia ngazi ya shuleni huko chini, mama anajitahidi sana kuleta vifaa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Tulikuwa zamani tunapata vitabu vichache sana sana tukiwa mashuleni. Sasa hivi vitabu ni vya kutosha. Vikiletwa vitabu vya watu wengine mashuleni vya kusomea, basi kwa watu wenye ulemavu wa macho vinafika kwa wakati. Tuna vitabu vyote shuleni, kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo kwenye eneo hili niseme mama anajitahidi sana, kwa sababu unajua elimu ndo kila kitu. Tuna watoto wadogo leo wamekuja kupokea wheelchairs. Hao watoto wadogo wana ndoto zao za kufikia maisha yao baadaye, lakini pamoja na wheelchair alizozitoa, wakifika mashuleni wanakutana na facility zote ambazo zinamsaidia mtoto mwenye ulemavu kupata elimu kama mtoto mwingine wa kawaida, akiwemo na mtoto mwenye ulemavu wa afya ya akili. Hapo vipi? Mtoto mwenye ulemavu wa afya ya akili, mama analeta vifaa asome, apate elimu kama watoto wengine. Kwa kweli ni jambo la kumwombea Mwenyezi Mungu. Tunajua vita vipo vingi, tamaa za madaraka zipo nyingi, lakini sisi kama wanawake, nikijikita kwenye eneo la wanawake na namuombea Mwenyezi Mungu, lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu sisi pia tunamwombea Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu amuongoze na amlinde.
Kwa jina naitwa Adelina Samuel Mluge, ni kiongozi kutoka wilaya ya Temeke, lakini pia ni rafiki wa Mama Samia, tukishirikiana na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Kikubwa tunashukuru Mungu kwanza mama ametufikia. Kama nikiwa kama mwanamke mwenye ulemavu, thamani ya mama ni kubwa sana na tunaiona kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hasa kwetu sisi watu wenye ulemavu. Sasa hivi tuna thamani kubwa, tunaheshimika, tunaonekana, tunasikilizwa na tunafanyiwa na tunafanikiwa. Mama ameyafanya mengi sana kwetu. Tukiangalia hasa nikija kwanza upande wa elimu, nadhani sasa hivi tunaona majengo yamekuwa rafiki kwa watoto wenye ulemavu, miundombinu imekuwa rafiki, lakini pia kuna walimu wa kutosha na elimu imekuwa jumuishi. Ina maana leo mtoto asiyekuwa na ulemavu anaanza kumsoma mtoto mwenzie toka akiwa anasoma naye chini, tofauti na zamani ilikuwa tunapata elimu watoto wenye ulemavu peke yao, wasio na ulemavu peke yao. Lakini sasa hivi tumeona tuna elimu jumuishi, na elimu jumuishi inalenga kwa watoto wote, kwa maana hata watoto wasio na ulemavu wapate elimu juu ya watoto wenye ulemavu, wapate elimu juu ya ulemavu, wakikuwa na uishi ulemavu ndani yao. Kwa hiyo hii kwetu ni faraja kubwa na ni heshima kubwa, kwa sababu hata mtoto akikua leo akinikuta mtu mwenye ulemavu kazini, tutafanya kazi kwa upendo kama tulivyoanzia shuleni, tofauti na zamani. Ili mama kwenye elimu ametufikia, lakini pia kuna vifaa saidizi mashuleni, mama amefanikiwa. Mazingira rafiki, mama amefanikiwa. Lakini pia niseme kwa tukio la leo, kwa upande wa afya tumeona mambo mengi, tumeona hapo zamani tulikuwa kitengo cha Ocean Road kilikuwa kidogo kwetu kimezuiliwa, lakini toka ameingia mama madarakani kitengo cha kansa Ocean Road kimerudishwa na kipo na kinafanya kazi. Kwa hiyo mama ametufikia kwa watoto wenye ulemavu, na naamini sasa hivi hata mtu akiona mtu mwenye ualbino anajua kwamba huyu mtu mwenye ualbino ana elimu na anajua kwamba kwanza uono wake ni hafifu, nahitaji nimsaidie 1 2 3. Hata kiniona barabarani leo nimekuwa Adelina nikisimama barabarani, kuna mtu anaweza kuniambia dada, nikusaidie kuvuka barabara. Zamani ilikuwa haiko hivyo. Kwa hiyo tunaona yote ni elimu ya mama anayoitoa mpaka ngazi za chini, nashuka kuanzia juu mpaka chini. Lakini tukio la leo kwetu limekuwa ni faraja hasa kwa wanawake wenye ulemavu.
Walemavu wenzetu wasiojiweza, wale viungo waenda kupata viti mwendo, waenda kupata fimbo nyeupe kwa wasioona, tunaenda kupata roshen, tunaenda kupata, yani leo tumeangaliwa kwa kila idara ya watu wenye ulemavu, tumeangaziwa. Kwa hiyo vinaenda kutoka vifaa saidizi mbalimbali. Hata mimi Adelina leo naenda kupata roshen, naenda kupata mafuta, naenda kujivunia, naenda kupata miwani. Kwa hiyo tumeona kwamba kila aina ya ulemavu leo unapata vifaa vyake. Mimi ni msifu tu hata mkuu wa taasisi wa Mama Ongea na Mwanae, kwa maana yeye ndo amekuwa kiunganishi kwetu sisi watu wenye ulemavu, hasa wanawake. Waendelee na jitihada hizi hizi na moyo huo huo, lakini pia kuna manufaa na faida chini ya mkopo wa 2% kwa watu wenye ulemavu. Ni mkopo fikivu kwetu, ni mkopo usiokuwa na riba kwetu. Kwa hiyo tumeona jinsi watu wenye ulemavu tunaweza kujikwamua kupitia hata mikopo, tunaweza kujikwamua kupitia biashara zetu na mikopo yetu. Kwa hiyo tumeona jinsi gani mama anavyotufikia watu wenye ulemavu, mama anavyotufikia wanawake wenye ulemavu, haswa mwanamke mwenzetu ameguswa. Na leo tunaenda sisi marafiki wa Mama Samia, tunaenda kumchangia pesa za fomu ya urais. Mama Samia mitano tena. Mama Samia safi. Watu wenye ulemavu oe. Jamani leo la tunaenda kupata viti mwendo, kila aina ya ulemavu leo ni furaha. Asanteni sana.
Naitwa Zinduna Ali Kibire. Mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya Jumuishi ya Watu Wenye Ulemavu mkoa wa Dar es Salaam. Tukio la leo la utoaji wa vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu lililoandaliwa na Mama Ongea na Mwanao chini ya ndugu yetu Steve Nyerere na wadau wake, watu wenye ulemavu tumelipokea kwa furaha kubwa sana, kwani tukio hili linawasaidia watu wenye ulemavu kwa kupata vifaa saidizi kuweza kumuvu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna wazazi waliozaa watoto wenye ulemavu, watoto kwa hali yao ya ulemavu inakuwa ni kikwazo kwa wazazi kwenda kujitafutia, kufanya shughuli ya kuingiza na nini. Kutokana na kupata hivi vifaa, wanaweza wakamwachia mtu wakaenda kutafuta riziki kwa njia moja au nyingine. Uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwetu sisi watu wenye ulemavu umetujengea heshima kubwa. Tangu Tanzania inaitwa Tanzania, mlemavu alikuwa hajawahi kukopeshwa milioni 40, 30. Kuingia kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye madaraka, walemavu tumepata mikopo mpaka milioni 40 kwa mtu mmoja. Wanaume wameweza kuheshimiwa na wake zao majumbani kwao, wamekuwa ni madereva wazuri wa bajaji. Wanawake waliokuwa hawawezi kuolewa sasa hivi wana waume, kwa sababu wanamudu maisha yao kwa kusaidiana na wanaume zao na waume zao. Kwa kweli tunamshukuru sana mama kwa fursa hii aliyotupa ya mikopo ya 2% na kutufungulia milango mbalimbali ya utafutaji. Masoko yanapojengwa tuna asilimia ya vibanda tunapewa tufanye biashara, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa hakipo. Stendi za mwendokasi, stendi pote tunapewa maeneo ili tufanye biashara. Yule asiyekuwa na uwezo wa kuhangaika sehemu moja kwenda nyingine, anakaa na biashara yake, anapata pesa ya kumudu maisha yake. Kwa hiyo, kwa uongozi wa Mama Samia, kwa kweli watu wenye ulemavu tunashukuru sana, na tunawaomba watu wenye ulemavu nchi nzima tujiandae kwa kumpa kura za kishindo Mama Samia Suluhu Hassan 2025 atuongoze. Wakati huo tutakuwa tumemchagua. Sasa hivi ni zawadi tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna Mtanzania aliyempigia mama kura. Ni Mwenyezi Mungu ametupa hii tunu kwa mema aliyotufanyia. Tunatakiwa tuonyeshe sasa kwa kumpa kura za kishindo ili tuonekane kwa Watanzania watu wenye ulemavu tumemchagua sasa Mama Samia aje kuwa rais wetu. Kwa kuyasema hayo, asanteni, nashukuru sana.
Majina yangu ni Dora Michael Mushi. Mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya Jumuishi Taifa. Nina mikoa 26 Tanzania bara, lakini pia na Zanzibar. Namshukuru sana kaka yangu Steve Nyerere. Nimekuwa nikifanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Na kipekee tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mara zote amekuwa akiligusa kundi hili. Kundi hili linajumuisha watu wenye ulemavu, wazazi wenye watoto wenye ulemavu, lakini pia wadau wanaoshughulika na masuala ya watu wenye ulemavu.
Zaidi Mama Samia tunamshukuru sisi wazazi wenye watoto wenye changamoto ya ulemavu kwa sababu tuliondolewa bima, lakini hivi sasa bima zimerejea, ambapo tulipata shida sana kwenye matibabu kwa sababu watoto wetu wanahitaji mazoezi ya kila wiki, lakini na dawa endelevu. Tunashukuru limeonwa hilo na limerejea. Lakini zaidi watu wenye ulemavu Tanzania nzima tuko milioni 11.9 ambao tumegawanyika katika makundi mbalimbali kwenye vyama 13. Watu wenye ulemavu hawa tunamshukuru sana mama kwa sababu yeye amekuwa mlezi tangu ameingia madarakani. Sisi hatuna mengi ya kumwahidi zaidi, tunamwambia mama kura milioni 4 na zaidi kutoka Jumuiya Jumuishi kwa watu wenye ulemavu ni za kwake 2025. Tuko hapa kushukuru kwamba mama ametufikia na nyinyi wote mnaona kwamba ametufikia, na mara zote amekuwa akitoa vifaa saidizi kwa ajili ya watoto lakini pia na watu wenye ulemavu kiujumla. Tunashukuru sana taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunashukuru nyinyi ambao mnasambaza habari za kuleta maendeleo katika nchi.